Wananchi wanaojishughulisha na uvuvi wa samaki katika fukwe ya bahari eneo la Kunduchi wameingiwa na hofu baada ya kundi la vijana wanaodaiwa kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya kujenga vibanda katikati ya mikoko. Inadaiwa kwamba vijana hao wameweka kambi kutokana na eneo hilo kutofikika kwa urahisi baada ya kuzungukwa na maji ya bahari, kama anavyoripoti mwanaridhi wetu Henry Mabumo.
Eneo hili ni fukwe wa bahari Kunduchi, eneo ambalo shughuli kubwa inayofanyika hapa ni uvuvi. Uvuvi huu umevuta mwingiliano wa watu kutoka maeneo mbalimbali, lakini sasa mwingiliano huu umeleta changamoto, na hii ni kutokana na vijana kujihusisha na matumizi ya dawa ya kulevya na uhalifu.
Sasa askari wanapokuja huku, ukiwakuta pale kwenye mabanda, ukiona kwanza defender tu wanalazima walikimbie. Askari wanapigaga mabomu ya macho, machozi, lakini hawezi. Kuna kipindi wanawakamata wengine, ndio hivyo wanakimbia kwenye maji.
Wavutaji wa madawa ya kulevya ndio wengi, yaani mateja ndio wengi huku. Mimi nimekuja huku nimewakuta.
Hofu ya kuzungumza iliwagubika na kuwafanya kukana matumizi ya dawa hizo baada ya TBC Ardhio kufika katika vibanda vyao.
Nilikuwa ninatumia lakini sasa hivi nimeacha kitambo, ifika hata tuseme hata mwaka mmoja na nusu.
Unga
Wapo wengi.
Wanajificha wapi?
Maficho si ndo kama humo huko kule mabandani, maana kama wavuta unga hawana uficho tena, wapo pale pale kwenye sehemu za uraia wa watu.
Niliwahi kuvuta lakini niliacha kwa sababu niliona madhara yake baadaye.
Ilikuwa nini madhara?
Ilikuwa kwanza naumwa sana ni kifua. Mapafu haya nilikuwa na yananibana, yani homa homa za maajabu ajabu. Na nilipokuja kukaa nikagundua kwamba ni vihatarishi ninavyotumia.
Changamoto ya kiusalama zikaonekana kuwafanya wafanyabiashara hao kushindwa kutoa ukweli.
Kwa mazingira ya huku bichi huwezi ukasema wapo au hamna, kwa sababu kila mtu anashughulika na mambo yake, lakini si unajua sehemu ya bichi havikosi vitu vingi, kuna mambo mengi ambayo yapo, si?
Yapi kwa mfano?
Si unaona kama humu ukiangalia, maana kuna watu wengine wanashughulika na dagaa, wengine wanakaanga samaki, wengine unaona tu wapo hapo, lakini hujui shughuli zao nini. Wavuta bangi siwezi nikasema wapo au hamna, lakini ukiwaangalia vijana wengi unaona huko wanaopita pita na shughuli zao, wengine hawaeleweki.
Kwa vitendo hivyo waviache tu, wajushe zile kazi ambazo serikali inaziona kwamba zinafaa kwa ni halali mtu kufanya na kupata riziki zake, kama sisi tunaofanya hapa kazi zetu za kuandika madagaa hapa, na wao pia wanatakiwa wajishughulishe na kazi kama hizo au za uvuvi, wanaweza kupata vipato tu, wakachana na mambo ya kutumia mihadarati ambayo haifai.
Changamoto iliyopo sasa ni baadhi ya vijana wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kukimbilia kwa upande wa pili wa ufukwe huu wa Kunduchi, ambapo hii imeonekana kuwa kwao ni makazi salama. Kutoka hapa katika eneo hili la ufukwe wa Kunduchi jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.